Mimi naitwa Awadhi Richard Mbogo, ni msimamizi wa kituo cha upimaji Nkuhungu. Kituo hiki kimeanzishwa mwaka 2022 tarehe 1 mwezi wa 9 ndiko kilipokamilika rasmi baada ya kujengwa na wadau wetu FPTC. Baada ya kukamilika kilianza kufanya kazi mara moja, na kwa mwaka huu toka tuanze Januari mpaka sasa mwezi huu wa 9 tumefanikiwa kuhudumia watu 164 wakiwepo ni watoto wenye changamoto mbalimbali. Katika idadi hiyo kubwa tulioihudumia mpaka sasa wapo wasichana 98 na wavulana 66 wakiwa na aina mbalimbali za ulemavu, wakiwemo wenye ulemavu wa akili na usonji, wakiwepo wenye uziwi na ugumu wa kusikia, wakiwepo wenye uoni hafifu, wenye changamoto ya viungo pamoja na matamshi.
Na labda tuambie, toka mwanzo mpaka sasa hivi hiyo idadi mpaka kufikia ni ndani ya Dodoma tu au na wengine kutoka katika mikoa mingine?
Idadi kubwa ambayo tumeihudumia mpaka sasa hivi inatokea katika mkoa wa Dodoma, kwani kituo hiki kinahudumia mkoa huu wa Dodoma, kiko peke yake kwa mkoa huu wa Dodoma. Hivyo tunapokea watu kutoka wilaya mbalimbali zilizoko mkoa huu wa Dodoma, sio Dodoma jiji peke yake.
Na labda tuambie mpaka sasa hivi katika hao wote ambao mmewahudumia, labda changamoto kubwa imeonekana ni nini katika hao katika upande gani?
Changamoto kubwa tumeibaini kwa watu wenye uziwi na ugumu wa kusikia. Kwa lugha za wenzetu tunasema wale wenye hard of hearing, alafu wakifuatiwa na watu wenye changamoto ya ufahamu au akili na usonji.
Na labda katika ufuatiliaji wenu mkubwa, unafikiri tatizo kubwa linasababishwa na nini hasa hiyo idadi kubwa kwa imetokea hapa Dodoma?
Kwa kweli kutokana na historia mbalimbali zinazotolewa na wazazi wale ambao tumekuja kukutana nao, wengi tumekuja kubaini tu kwamba kipindi cha ujauzito wazazi kuwa katika hali ya kukosa amani, furaha na ile hali ya ujauzito walionayo, kukosa lishe na wengine kukosa licha ya elimu kutolewa sana juu ya watoto wazazi wenye ujauzito kupata zile chanjo, kuna wengine pia tulibaini walikosa hizo chanjo. Wengine tulibaini wakati wa makuzi ya watoto, watoto walipata homa kali pasina mzazi kupata huduma kwa haraka kwamba hii homa ni kali, nimwahishe mtoto hospitali, hivyo kupelekea hizi changamoto za ufahamu kuwa kubwa kiasi hiki.
Na baada ya hapo sasa, wanapokuja hapa mnahudumia, labda wanaenda mnawashauri waende wapi au nyinyi mna kituo kingine hapa kwa ajili ya kuhudumia zaidi au inakuwaje?
Tunafanya kazi pamoja na hospitali. Kituo hiki kinafanya kazi kwa ushirikiano na hospitali ya Benjamin Mkapa, na pia kinafanya kazi kwa ushirikiano na hospitali ya Mirembe, na pia kinafanya kazi kwa ushirikiano na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Hivyo yule tunayembaini kwamba anahitaji matibabu zaidi, tunamwelekeza aende katika moja ya hospitali hiyo kulingana na ile changamoto kadri tulivyoiona.
Na tuambie hapa sasa, mtu akifika hospitali kwenu hapa kwenye hichi kituo, ni vitu gani ambavyo vinapatikana hapa ambavyo vinasaidia kuweza kubaini hayo ambayo umeyazungumza?
Hapa tunatoa huduma mbalimbali. Huduma ya kwanza tunafanya upimaji katika ufahamu wa mtoto. Tukisema ufahamu tunamaanisha akili yake, tunaweza kutizama na kujua kwamba ina changamoto gani. Pia tunapima kwenye uoni, hali yake ya uoni iko vipi, na pia tunapima hali yake ya usikivu, kiwango cha kupata sauti kwenye masikio yake kiko vipi. Na hivi punde tutaenda kuanzisha huduma ya mazoezi, kwa sababu tayari chumba maalum kwa ajili ya mazoezi tunacho. Hivyo kwa kushirikiana na hizi hospitali Tutakuwa tunafanya mazoezi kwa wale watoto ambao wana changamoto ya viungo.
Na naomba tuambie huduma hizi hapa zinakuwa kabla kwa wiki mara ngapi na au mmeweka utaratibu gani?
Utaratibu uliopo ni kliniki. Tuna kliniki siku mbili kwa wiki. Tunayo kliniki siku ya Jumanne na siku ya Alhamis. Tunapokea watu kutoka sehemu mbalimbali kuanzia asubuhi saa 2 kamili mpaka mchana saa 8.
Na mwitikio ukoje kwa jamii inayozunguka hasa katika mkoa wa Dodoma?
Mwitikio uko mzuri kwa sababu tunapokea watu kutoka nje ya wilaya hii, hivyo tunaamini kwamba watu wengi wamepata taarifa kwamba nao kuna kituo kiko sehemu. Tunapokea watu wengine ambao walikuwa washahangaika sana, hawajui kwamba wawapeleke watoto wao wapi. Baada ya kufanyia vipimo watoto wao, tunatoa zile afua stahiki, ni sehemu ipi ambayo mtoto huyu anaweza akapata elimu kulingana na changamoto alionayo.
Na labda tuambie mpaka sasa hivi nyinyi kama nyinyi mnaishauri nini sasa jamii baada ya kuona hizi changamoto ambazo zimetokea, labda wewe pia kama mtaalamu unashauri nini?
Kikubwa tunachokishauri ni kwamba jamii isiwafiche hawa watoto kwa sababu wanaweza, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imewapa kipaumbele wanafunzi wote wenye mahitaji maalum katika shule kupata chakula cha mchana. Hivyo watoto wale ili waweze kuimarisha afya zao na kukaa shuleni kwa muda mrefu zaidi, wameweza kupatiwa hicho chakula. Kwa hivyo jamii ione kwamba serikali imetoa mchango mkubwa kwa ajili ya wale watoto, kwa hivyo nayo ichangie kuwatoa wale watoto kutoka kwenye maeneo ambao wameyaficha, wamewacha tu nyumbani pasina kuwapeleka shule. Kuona kwamba serikali imepiga hatua moja, basi iunge mkono.
Na labda kwa kumalizia, kituo tunakiona wapi baada ya miaka 5 huko mbele, malengo yako vipi kituo?
Malengo ya kituo kwa miaka 5 ijayo, kituo tunaamini kitakuwa ni sehemu muhimu sana katika mkoa huu wa Dodoma. Licha ya mkoa tu wa Dodoma, tunaona picha kwamba hata mikoa jirani kwa kanda hii ya kati kinaweza kikawa ndo kituo namba moja, kwa sababu ndicho cha kwanza kuanzishwa na kitakuwa msaada mkubwa sana kwa jamii ya watu wa Dodoma na hata kanda ya kati.
Labda kitu chochote cha kumalizia?
Kingine cha kumalizia, niseme tu kwamba watoto wenye mahitaji maalum tuwapende, lakini na waasa wazazi wasiwapende wakapitiliza. Mtoto ukimpenda ukipitiliza, ina maana unamsaidia kumfanyia kila jambo, na pale unamharibu na wala humtengenezi. Hivyo unatakiwa uhakikishe kwamba unamuongoza kufanya mambo yeye mwenyewe. Anakoshindwa unamsaidia, lakini kwa kumwelekeza zaidi ili aweze kujitegemea mwenyewe. Amini ya kwamba yule mtoto kwa sasa hivi, kwa sababu ni mdogo, unamfanyia, kuna kipindi atahitaji kujitegemea mwenyewe. Atakulaumu wewe mzazi kwa sababu kumtengenezea mazingira hayo toka awali.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.